Wake na vifungo vile vile kama ilivyokuwa.
Safi. Hapo hapo ana ushahidi. Ushahidi kibao mkwaju 32 ibara ya 7.
Ah, we mtaalamu na kesi.
Sasa ni hivi, mimi mwenzako hata kesi nanunua, sijawahi kukwambia.
Ndio. Hivyo.
Yaani naomba iwe kesi.
Basi hiyo ni nzuri.
Yaani mimi nachomba iwe kesi, niachie mimi.
Si unanunua kesi? Sawa, mmenitoa jasho.
Huyu.
Sikuingia ndani kwangu kupumzika baada ya kuwa nalala chini kule, hakuna ujua hata kigodoro. Hata kigodoro kama cha ulimi hivyo wa kuku hakuna kule. Sikupewa hata mto mimi ujue.
Ukupata kaka. Ukupata kaka.
Sikupata kaka, sikupata dada. Sikulala, mi mbu ya kule wanatoka hivi. Yaani ukiema mbu ameanguka bufu. Ukiema mbu ameanguka bufu.
Oh.
Au mbu wanatekenya unyayoni sijapata kuona.
We.
Ukiema ameingia humu. Yaani wengine humu wanaingia huko wanatokea huko.
Wanakuingilia eh.
Naona kuingilia.
Tena unavyojisikia tu.
Pole pole.
Unavyojisikia wao.
Na mle si mnalala hivi au hivi?
Ni mchongoma.
Kwa hiyo mbu
Mchongoma, mbu wanaweka tu. Sasa mambo yasiwe mengi na mimi sio dalali, mjue. Nyinyi mmefanya kosa. Hapa kuna kosa, kuna mtu katika nyinyi kafanya kosa. Na jambo hili litaanzia kwa mjumbe.
Kwa kesi hiyo.
Jambo hili litafuata ngazi zote, litaenda serikali ya mtaa, litakwenda kwa mwenyekiti wa sijui wa kitongoji. Jambo hili litakwenda wilayani, mkoani, mpaka ngazi ya mahakama.
Haina shida, nenda naye.
Haina shida eh.
Nenda naye bwana.
Haina shida eh.
Nenda naye bwana, kasimame naye.
Maana sikia bwana, wewe huko ulipotoka mimi nishaenda zamani. Kwa hiyo vitu vingine kutishana tishana, mimi sasa hivi niko tayari kwa lolote lile.
Ushazoea.
Nishazoea. Mimi nishazoea mwenzako.
Umezoea, eh? Umezoea kesi eh?
Nishazoea kesi, yani untishi.
Sasa tukubaliane hapa hapa.
We kaa pembeni, kaa.
Huyo yupo.
Haya.
Tukubaliane, tukusubiri kidogo. Tukubaliane hapa hapa. Sitaki tena pale mtu kutia huruma.
Sawa.
Sitaki huruma pale mwenye nyumba. Ushahidi ninao na nyumba nimepiga picha na bwana majirani pia wameona kama mmeweka bango na nyumba huwe nimekuta unafanya nini daftari lako.
Aha, sawa.
Mmeingiza watu, mmefanya mpaka chumba changu sehemu ya kulalia watu.
Sawa.
Kufanya uharibifu kwenye chumba changu.
Sawa. Yaani nimeinunua hiyo. Wewe utasimama na mie.
Umenunua kesi. Usije ukalia.
Utasimama na mie.
We baba we.
Ehe.
Huyu nakwambia bingwa mwamba. Mwamba huyu hapa.
Rafiki yangu.
Ndio.
Unaweza ukanisindikiza kwenye hili jambo ukawa kama vile mtu wangu wa karibu.
Sasa si mnaenda na wewe anasimama ubaoni, wewe unazungumza naye, wewe na
Wewe tupo wote. Kubali tupo wote. Wewe usiwe na wasiwasi. Nishajua huyu anapoangukia, kubali.
Mkojani utalia, utalia, utalia.
Wewe untishi, untishi sasa hivi. Oho.
Mnakuja hamji. Wewe baba twende.
Tunakuja.
Twende.
Tunakuja, twende.
Twendeni.
Twende.
Twende.
Sikia sasa, sikia.
Twendeni.
Mimi mwenzako nina ngao yangu.
Ngao.
Oh, tunaenda kumbadilishia kesi, tunamfunga. Vaa zile suti. Kwenye mambo ya kesi ukivaa suti tu unaonekana unajua sheria na hakuna mharibifu amevaa suti. Tayari kafungwa tena huyu.
Nikivaa suti kidogo na naogopeka.
Suti na kawaida kukutengenezea ubosi tu. Na ongea sana hivi. Ongea sana hivi.
Yani zile.
Za hivi zile kama unaongea na mwalimu mkuu kuhusu ada.
Sikiliza bwana mjumbe.
Umo.
Hii kesi ni ya huyu na huyu na huyu.
Umo. Huyu. Afu niachie mimi ninavyosereleka.
Sawa.
Mrungu Chibidu.
Mjumbe, mbona unaniangalia sana mimi?
Ah.
Mimi nimekuja kama shahidi. Ndio maana nikasema niwe smart kidogo nipate kusikiliza pande zote mbili. Lakini hili jambo mwenye nyumba amemleta mzee wa vifungu ambaye atasimama na atahakikisha anashinda.
Sawa. Bwana White, kwanza umependeza ulivyovaa hiyo suti.
Ndio.
Sisi wasomi Kitaliano tunaita Picasso.
Picasso.
Hiyo suti inaitwa Picasso.
Picasso. Picasso, Picasso.
Yani ni two button. Kuna ile nyingine zake inakuwa na single button, hiyo ni two button.
Yeah. Yeah, of course.
Nimepata malalamiko kutoka kwa ndugu yenu, baba mwenye nyumba. Mna matatizo. Kiujumla mna matatizo.
Sio tuna matatizo.
Na hakuna mwenye afadhali kati yenu. Kuna mchezo umemchezea, si mambo ya bangi. Huyu baba mwenye nyumba.
Sisi tulikuwepo.
Nyumba yake mmegeuza imekuwa guest. Tena guest bubu, maana ile haina kibali.
Mama baba hiyo.
Mwache aje.
Nini kingine?
Nani, chumba changu kimetumika kama sehemu ya wateja wanapewa, wanalala mule mule, wamekichafua.
Andaa pointi.
Chumba chake hilo mmekichafua. Kingine nini kingine?
Wameweka ni kama wamejimilikisha mali, wameweka kibao kwamba nyumbani kwangu pale, wakati sio guest, ile sio guest.
Ya.
Wamefanya hivyo wakitambua kwamba ile sio guest.
Mmediriki kuweka kibao cha kutangaza guest. Vyumba vipo. Nafasi ipo hapa. Yote 9, 10 kuna mmoja amemzidi mwenzie. Mbali na ujanja ujanja, yeye ni kibaka, mwizi.
Usizungumzie bange.
Hilo litakuwa surprise kwako. Hilo hata wewe ulifahamu.
Yaani usiwe na wasiwasi. Yaani wewe mtetezi unaye na unatamba naye.
Yale ya bange tulimalizana nayo yo. Hapa ni nyumba yangu kugeuzwa.
Washaanza kuchanganyikiwa.
Nilikwambia suti.
Naomba mnisikilize vizuri. Mnisikilize kwa umakini. Mimi ni mjumbe.
Sasa
naifahamu sheria.
Fata sheria baba, mimi ninavyotaka. Mambo ya sheria nayajua. Fata sheria kama ilivyo ili tutiririke nayo. Mbona tunazunguka jamani?
Hapa ni kwenye serikali, serikali mamlaka zinaanzia huku.
Yes, sawa.
Mbona unaanza kupanda juu?
Yes.
Achia suti hiyo bwana. Vipi?
Hauwezi ukaniambia niachie suti.
Utakata kifungo.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Ndio mkuu.
Umekuja kuleta malalamiko yako hapa. Nimekwambia mimi siwezi kwenda huko kuwafuata wale.
Ndio.
Kuna tukio mimi nimepigwa hapa. Mpaka sasa hivi nimekaa na kibuku kama nacheza sangoma.
Ndio maana kumbe uko uchi. Kumbe suti ndio hii.
Hii suti ni ya kwangu. Na suti niyokwambia nimekuwa nimejua ni
ya kwake hiyo. Wewe kubali uende mahakamani, mimi nakuja kukutetea shahidi.
Oya, ubaya.
Ubaya ile ulikula ile asubuhi nimekumind.
Halo.
Sikiliza na
Halo.
Nyie mmezidi bana.
sikiliza na mimi niseme.
Sio issue ya usafi.
Iwe fundisho.
Mmezidi.
Sio issue ya usafi.
Wewe umeenda jela huyu.
Huyu
Hajawahi kwenda katika utatu huyu, hajawahi kwenda.
Ile zamu yako.
mimi nienda kufanya nini sasa?
Ukajifunze ndugu yangu.
Wewe bwana, wewe ndio umekuja.
Sio issue ya usafi.
Toka bana.
Nasema njoeni hapa haraka na defender.
Au tumpeleke wenyewe.
Sio issue ya usafi. Sio taka tena, ni kuna mwizi. Niko na mwizi nimemshika. Yuko mikononi. Na ataamini kuwa mimi ni muuni wa zamani karungu yeye na miba yake.
Tubebe, tubebe.
Au sio?
Au sio baba?
Au sio baba?
Yaani wewe ndio ulikuwa hujawahi kwenda jela. Jamani, wewe bwana mtu wako twende
Au sio baba?
Hebu simama, simama, simama.
Tuondoke.
Hiyo nzuri hiyo.
Haya bwana.
Simama.
Hujawahi kwenda baba. Nenda nayo kule kuna kaka, kaulizia kaka upate kaka yako baba.
Haya, hongera sana.
Well done.
Sasa umeona?
Well done. Nakwambia ukweli wote.
Ukweli gani
Hakuna cha ukweli.
Na suti imekukaa.
bana? Huyo ni jizi hilo bana.
Mimi tuko pamoja.
Hilo jizi.
Suti imekukaa.
Jizi.
Mimi nakwambia ukweli wote.
Nakwambia na suti imekukaa Picasso.
Ukweli wote mimi nitakwambia ukweli wote.
Yaani
Wewe baba, hilo defender kama liji twende tu huko huko tukazungumza.
hapana, untoroke.
Wewe babu huwezi kunielewa kwa sababu una hasira.
Untoroke huko.
Twende huko huko polisi. Twende huko huko, mimi naenda kuzungumza nao.
Unajisifu kabisa suti hii Picasso.
Mimi nikikueleza chochote huwezi ukanielewa mimi. Na sio kama imenitosha, unaona haijanitosha, si unaona huku chini yani, unaona?
Haiwezi kukutosha ya kwako.
Inanibana.
Ya kwako mimi unipeleke na kibukta, subiri tu gari ije. Siwezi kwenda na kibukta.
Bana, mimi sitaki mgogoro migogoro. Ulichonifanyia barabarani cha kutaka kunipiga mimi na chupa ungelipasua uchogoni na sina nywele. Ingelikuwa nini pale?
Hayo mambo ya barabarani ni utovu wa nidhamu ambao uliuanzisha wewe mwenyewe.
Bana sikiliza, chumba chako unakijua kile kule, nenda kule. Mwenyewe nimetulia nimebarizi hapa, sitaki maneno mtu, jiondo hii na tafakari yanayonijia katika nyumba yangu kama nimepangisha majini. Nyinyi si majini, majini, majini watu. Sitaki maneno.
Sasa ungenisikiliza ndugu yangu.
Sitaki maneno.
Yaani maana yake ni nini? Walau unipe dakika mbili zinatosha kabisa mimi kujielezea, ni kama Imra hii.
Ni kama tunarudia mambo yako nayajua ni yale yale. Ndio maana sitaki migogoro.
Nina surprise mwenye nyumba. Nataka nikupe kitu ambacho kitakufurahisha. Hivi hii kesi ya bwana mweupe mpaka sasa hivi kashafika katika mikono ya sheria.
Unaona mambo yale yale bwana.
Sasa ni usinisikilize.
Wewe bana atakuwa ukwenda kwa shughuli zako, umeenda kuhangaika na huyo mweupe wako, sijui cheusi chako, ndio huyo bwana. Mimi sitaki hayo mambo. Nataka kutuliza akili yangu nielewe kwenye hilo kwanza.
Ungenisikiliza walau dakika moja ama mbili, ni jambo la furaha, la faraja. Nimewaza kiukubwa. Manake ni nini? Mweupe ana mchumba kamwacha uraiani.
Na kwa kesi ile jinsi ilivyo, yule mjumbe ninavyomjua, anavyopenda kesi, mweupe yule anakula mvua, si chini ya chuma tatu pale. Lazima mvua imnyee pale. Sio kesi ya kutoka kiwepesi wepesi kama hizi kesi zilizopita. Yule pale anashtakiwa na jamhuri, mjumbe ni jamhuri.
Na vile kamuuzi mwenyewe kamwibia yeye.
Yaani sisi tusishiriki mahakamani kabisa, tumwachie yeye mwenyewe. Anatosha kabisa, mjumbe anasimama kama ulimwengu, anamfunza.
Kwenye hilo nakusikiliza. Haya nini tumuone mjumbe kwamba tumuongezee chochote kitu au tufanye make si mipango yule naye asije akatuzi mipango akatoka akatutia tena hapa mkosi hapa.
Hana ndugu, mie namjua, hana ndugu. Yuko peke yake yule.
Kazaliwa yeye kama yeye.
Kama alivyo, hana ndugu yoyote hapa mjini. Na ndio imenipa ujasiri wa kupata hili wazo. Mie ninachokiona nikufanyie mpango, nikazungumze na yule mchumba wake, tubadilishe upepo, tupeleke barua, umuoe kipindi hiki hiki, aje kuwa mother house.
Ya. Aha.